Our internship program, Kazi Mtaani, Climate Works, hii yote ni efforts to try to deal with the issue of youth unemployment. And I want to say that I agree with Mr. Muthoka kwamba youth conversation must also happen. The way we have done this conversation here, the next phase I propose is that youth must be given a chance to just have a conversation. And you saw my PS, our PS Raymond Omollo the other day had such a conversation in Kisumu. Tuko na shida kubwa. We are a very young population as a country. Therefore, we are facing serious unemployment challenge in the country. Hata saa hii ukitangaza tu one job, watu karibu 100,000 wana apply. If you want to know, see when recruitment of prison or police is done, the number of people who come to Uwanja for five jobs are very many. His Excellency the President campaigned on this platform. Na akasema, sasa unaona hiyo digital hubs so that people can do jobs online, TVETs being empowered to train, to have skills so that they can work in the housing project yenye president ana promote kwa mambo ya housing project. So there are things that are being done. Our internship program, Kazi Mtaani, Climate Works, hii yote ni efforts to try to deal with the issue of youth unemployment. And I want to say that I agree with Mr. Muthoka kwamba youth conversation must also happen. The way we have done this conversation here, the next phase I propose is that youth must be given a chance to just have a conversation. And you saw my PS, our PS Raymond Omollo the other day had such a conversation in Kisumu with some young people. This should be now upscaled, working sisi na Ministry of Youth na Ministry of Labor. We want to have this conversation and find, and not conversation so that we just listen. It's also to listen and act on the areas that these young people are proposing that we can make a difference in those areas. We are ready for that conversation, and it has been going on, but I agree with Mr. Muthoka that that conversation must be upscaled. Unfortunately, political players and enemies of progress are turning the challenge of youth bulge to also turn our young people to either criminal activities or to exploit them for political gain. This is something that we must condemn. And I don't know. You see, sisi sasa, mimi ni waziri kama mimi. Nimekuwa hapa sasa miaka 3. Ati sasa nikitoka hapa, ninakuja kupatia lecture waziri mwenye atakuja. Nimwambie, "Wewe fanya mambo ya vijana. Na wewe ulikuwa hapa." You know? Unapata mtu alikuwa governor, anataka kulecture ile governor ako hapo kwamba hawezi kitu. Lakini wakati alikuwa governor, he had an opportunity to make a difference. And those challenges were there. Wewe ulikuwa president jana, hata wino yenye ulikuwa unasainia decisions kama rais, hata haijakauka. Lakini suddenly umekuwa very clever na umekuwa malaika haraka haraka. Sasa wewe ndio unatupatia lecture kusema, fanyeni maandamano, pigeni serikali. Na jana ulikuwa hapa, hata ile penye ulikanyaga ukitoka mlango ya State House haijakauka. Suddenly very clever. This exploitation of our young people is not right. And I want to ask leaders across the political divide, this is not an issue for political gain. This is an issue that we must, all of us, act responsibly. Because the youth bulge is not a question of today. It's been happening. But tomorrow also it's going to be worse. We will have higher numbers. If we don't pull together tujenge factories. Umeona rais ametembea, ameenda kuuza investments za Kenya so that we can get factories, we can get investors bringing money to employ our young people. This is an area that we must, all of us, close ranks, because as a nation, we need to deal with the issues of our young people. Na ya mwisho, no, two other things. Nyinyi, lazima tudeal na corruption. Ile complaint watu wako nayo hapa ni kwamba sisi tumetangaza, for example, ID ya kuchukuliwa mara ya kwanza ni bure. Lakini chief anaenda hapo anaambia mtoto 18 years anakujia ID, anamwambia ni bure, lakini Kuna ya wino ya chief. And as I said yesterday, this is an area that we must deal with. Police officers, mkisimama kwa barabara kuchukua hongo, ukichukua hongo kutoka bodaboda, kama sisi maofisa ya serikali, kila kitu yenye tunafanya lazima tuchukue kitu. It creates despondency, it creates hatred towards everybody who is working for government, not just elected people, everybody who work for government. Let us do our job with integrity and let us confront corruption on the face. If we don't do so, this corruption is going to eat us ourselves. The reason why tuko na mambo ya shida ya mashamba hapa si ni corruption? These are people who are so well connected in government offices, just creating problems around here and so forth. So corruption is something we must confront. Number two, competency and knowledge. Kazi yako wewe ukiwa unafanyia kazi serikali, ujue kazi yako inahusu nini na nini imebadilika. Improve your skills. Enda hata YouTube usome mambo ingine, sio lazima yote uitwe seminar. Read the latest book. Soma kitu. Wengi wetu hapa, the last kitabu ulisoma ni vile ulimaliza college ama shule. Saa hii hujaona hata kitabu. Hata huna dakika 5 ya kusoma kitu. Kazi yako ni kusoma gazeti, na gazeti iko na fitina mingi, hata haina knowledge. So we need to spend time to read. Now when we say to read, sio Twitter na Facebook. Read, read ya ukweli. Get a book and read and empower yourself. Wewe ni chief, kuwa chief mwenye amesoma kidogo. Ukisimama kwa mahali watu wanasema, "Chief leo amepata knowledge gani ingine?" Na pia penda kazi yako. Pana kuwa mtu mwenye anachukua kazi yake tu hivi hivi. Naona chief anafika mkutano anaambiwa, nasikia raia wanaongea, kwa sababu ameona pengine kuna mtu ataniripoti, anasimama anasema, "Wamesema kila mtu aregister SHA. Mmesikia? Wamesema." Alafu raia anamuuliza, "Na hii SHA kweli hii kitu inafanya kazi?" Unasema, "Mimi sijui, ni mambo ya hii serikali, lakini wamesema muandike." Sasa hata mwananchi mwenye ako hapo, eh? Sa anaona tu hii mtu ni ya opposition, hataki hii kitu ya SHA. And it's not just national government programs, even county government programs, you know? Kama ni kufunga bar, kama ni mambo ya licenses, just try to know what's happening, both in national and county government, so that you have the knowledge to advise your people and lead them. This is a leadership position. Wewe ni kiongozi bila kuchaguliwa. You are interacting with the people throughout. This is leadership. Have a positive impact on the people you are dealing with. Na ya third, ya second last, ya mwisho actually for now, before we go to the last round. You are the spokesperson ya ministry yako. Yaani wewe ni spokesperson ya ofisi yako. Pana ngojea waziri akuje aseme. Kama wewe ni chief na kuna mashida unang'ang'ana, wacha kusema utaomba ruhusa PS ndio uongee. Ongea. Tembea na watu ya media. Ongea kwa Facebook na TikTok. Fanyia watu yako education. Kuna chief moja, I think aliretire huko Trans Nzoia. Yeah? Yeah, huyo sasa. Tunaona sasa nyinyi wote mnajua yeye. Ako active kwa social media for positive change. Ongea. I want to tell all the administration and police officers here, you have a right to address the people of Kenya through the media and other means on the work you are doing, because there is no secret in what you are doing. Usingojee sasa wewe ni OCS, umeenda kufanya operation, unaenda kwa giza. Ukimaliza operation, ambia Wakenya, "Tumeshika chang'aa kiasi hii, tumeshika wakora wenye wanaangusha transformer namba hii," ndio Wakenya wajue unafanya kazi. Because sasa kumekuja na tabia ya Wakenya wanafikiria